I'd say, okay, mi nilikuwa wale watoto wenye like my dad on the weekends tunaenda out na yeye.
Ulikuwa na out na your dad?
Yeah, nikiwa mdogo.
Anaweza adapt mtu bado?
Ah, unfortunately sahi ni alipass.
Guy. Oh, ah. My apologies for that. My condolences on that. I did.
No, it's okay, it's okay.
Bad joke, bad joke.
May his soul rest in peace. How I wish angekuwa aone vile niko sahi. But anyways, like he used to take me out kukiwa na ngoma, ananiambia ni dance mbele ya watu.
Are you serious?
I think that's where I got my confidence from. Like I can remember dancing nikiwa as young as 6 years old mbele ya watu, you can imagine.
6 years ulikuwa unasimela wasee kwa maroad show.
Eh, vizuri, ah, si kwa roadshow.
Kwa klabu.
Ah, kwa club.
Na ukipata kwa sababu kuitia to do. Unajua watu yule toka tunoti. Hii pesa ilikuwa inaenda wapi?
Sikumbuki hiyo part vizuri. Sikumbuki. Oh, ile yenye unabeba hivi kofia unaenda ukiwekewa do.
Hauwezi kumbuka. Eh, unajua kuna ngoma za inde money, inde money toto, ala mama anachukua do. Your mom didn't have an issue with that?
So there was that. No, I was nilikuwa mdogo. No, not really. And then sasa church, nilidance sana church. And then high school, and then still campus. Yeah.
So you're doing psychology, but in you're still like, nah.
Sorry?
You're doing psychology, but deep down you're like, nah, me I want to dance.
No. I actually didn't know that hii ndo kitu itanilisha. Like hii ndo
It's going to be your bread and butter.
livelihood yangu. No.
How?
No.
Let me ask, who is that one artist that you want to dance, you'd want to dance or choreograph for his videos?
Ooh.
Angalia vizuri, angalia poa, angalia poa.
Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Si walikuwa nasema Sakaja alikuwa mwimbi?
Sakaja. Are you saying that you probably, well, do you have a crush on the governor?
I mean, a little.